Alikuwa anasema kwa namna mechi ilivyokuwa na mazingira yenyewe ya mazoezi ya leo yanakuwa hayanakuondoa hofu kuelekea kwenye mechi ya Vipers. Urahisi wake unatokana na nini mpaka msio na hofu?
Urahisi wake tuna timu nzuri na Simba siku zote tunapokuwa tunacheza nyumbani tunakuwa tuko imara zaidi. Achana na yale matokeo ambayo yamepita, lakini kwa Simba yetu, kwa kikosi chetu, nikiwatazama wapinzani wetu, nimewatazama wapinzani wetu wote wawili, nikimaanisha kwamba nimemtazama Vipers lakini nimemtazama Horoya, akija hapa ni lazima afe. Unajua kitendo cha kwenda kushinda ugenini, sawa, alafu kama umefungwa nyumbani maana yake ni nini? Nyumbani natakiwa upate pointi 9, si ndio? Sasa unapokuwa umefungwa nyumbani, umekwenda ugenini, umekwenda kupata pointi 3 ugenini, na maana umezirudisha zile pointi 3 ambazo utakuwa uzipate kwenye mechi ya nyumbani. Kwa hiyo kwa kitendo ambacho kimefanywa na wachezaji wetu wa Simba na timu yetu ya Simba ni kwamba tayari nyumbani tumeshachukua pointi zetu 3 kama kawaida. Kwa hiyo tunasubiria pointi 6 ambazo hazipo. Sasa hizo pointi 6 zikija, kimsingi tayari mimi kwa hatua ya kwenda hatua inayofuata uwezekano huo upo.
Kwa namna ulivyowatazama Horoya, namna ulivyowatazama Vipers, wanasema kwamba kama mlifanikiwa kushinda kwao na wenyewe pia wana uwezo wa kushinda hapa nyumbani.
Basi waje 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 tukutane tarehe 7 hapa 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 kwa Mkapa.
Asije akatokea ile Araja.
Hakuna kitu kama hicho. Ile Raja ni timu ambayo tumecheza nayo. Ukiangalia Raja ni timu kubwa kweli kweli, sio kwamba nini, sio Vipers bana. Hebu tuache sasa mambo ndugu yangu.
Kwa levels zinatofautiana.
Levels zinatofautiana. Ukiangalia kiukweli, kiuhalisia wale Raja, ukiangalia wachezaji wake mmoja mmoja ni wachezaji wazuri, wana kikosi kizuri. Kwa sikushangaa matokeo ambayo yamepatikana hapa, lakini kwa mtu kama huyu Vipers, mtu kama Horoya anakuja hapa kwa Mkapa, nitafute hiyo siku baada ya mechi, wewe nitafute yule Vipers anakuja hapa analambwa, anakuja yule Horoya naye analambwa hapa, tunapata pointi 9, alafu tunamtuma Raja aende kule akamshindilie mtu pale pale kwake.
Mnamwagiza?
Sisi wale tunaenda zetu robo finali.
Hiyo mlikozoea.
Sio tunakaa tunabishana na hawa Yanga. Unajua Yanga kuna vitu wanakosea sana. Sijui unanielewa. Yanga kuna vitu wanakosea. Sisi kipindi ambacho Simba tunachukua tunaongoza ligi, tunachukua makombe hapa Tanzania, lakini pia tulikuwa tunafanya vizuri kwenye klabu bingwa. Sijui unanielewa. Sasa Yanga yeye ni bingwa, sawa, mtetezi wa ile kombe. Alafu anacheza kombe la watu walioshindwa kupambana na mabingwa wenzao. Hii ina maana gani?
Sikitike kidogo.
Wewe huwezi kuona kama ubingwa wake ni wa mchongo hivi.
Kumbe
Ubingwa ni kama wa mchongo hivi, kwa sababu mabingwa wako huku kwenye klabu bingwa, kule wako watu walioshindwa ndugu yangu. Iko hivyo yani.
bingwa nani sasa?
Wewe kiuhalisia wewe hujui Yanga anacheza kombe gani?
Bingwa nani sasa? Bingwa si Yanga?
Kombe la watu walioshindwa.
Asi alicheza lakini kombe la shirikisho.
Kilitokea nini baada ya kucheza? Kile yule pale shughuli hamna baba, mpira wake ndio hivyo magoli yenyewe. Wewe si unaona magoli anayopataga kwenye ligi. Mara kipa kauchukua kauweka, mtu katokea nyuma.
Lakini uliona mechi na TP Mazembe.
Ah bwana wewe acha, hamna shughuli pale. Pale shughuli hamna.
Shughuli hamna wale. Moto umeisha.
Wenyewe wapambane huko kule kwenye biashara yao ndio imeshaisha kule.
Lakini robo finali wanaenda ukiangalia.
Wakwenda wapi?
Hawaendi robo finali.
Wakacheze Chamazi. Wakacheze Chamazi, lakini kwa mpira wa Simba kikubwa nachoomba mashabiki wa Simba tushikamane kuanzia hivi sasa hivi tumemaliza huu mchezo wa mazoezi hapa. Ni mechi lakini ndio mazoezi yenyewe. Tushikamane kuelekea mchezo wa Vipers, kuelekea mchezo wa Horoya. Tushikamane mashabiki wenzangu wa Simba kuhakikisha Simba yetu tunajaa kama kawaida, tunapata ushindi kwa Horoya, tunapata ushindi kwa Vipers. Nawapenda sana. Simba nguvu moja.